Tusalie na soka la kinadada, hasa tuangazie upande wa kombe la FKF. Mtazamaji, kuna kakaja kina dada walitamba vipi? Basi kuna vilabu viwili ambavyo vitaweza kushiriki ama kupambana katika fainali ya kombe la FKF. Nazungumzia Ulinzi Starlets ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hili, na pia upande mwingine nazungumzia Nakuru Queens ambao waliweza kujikatia nafasi katika mechi mbili za kukata na shoka ambazo ziliweza kuandaliwa katika uga wa pale RVICT kule Nakuru, mtazamaji, siku ya Jumatano. Mtazamaji, Nakuru Queens waliweza kuwazaba Kibera Soccer Ladies mabao 3-2. Mtazamaji, Queens waliweza kuchukua uongozi katika dakika ya pili kupitia Mulindi Melon, mtazamaji, kunaye Nanzi Atako akiweza kuwasawazishia wana Kibera. Hata hivyo pale Nakuru Queens walirejea kwa hisani yake Muteshi Elizabeth na Salano Jail wakiweza bila shaka kuwafungia wana bila shaka Nakuru Queens. Hata hivyo Nancy Atako alirejea na kufunga bao la pili. Hata hivyo halikuwatosha kuona kwamba wana pale Kibera Soccer Ladies wanadunda katika fainali na mwishowe wakadondoka pale na kuwapa nafasi wana Nakuru Queens. Upande mwingine mabingwa watetezi ambao ni Ulinzi Starlets, mtazamaji, waliweza kujikatia nafasi kudunda katika fainali baada ya kutoa ushindi wa 3-0 dhidi ya Kisumu All Starlets. Mtazamaji, mabao ya pale Ulinzi Starlets yaliweza kufungwa naye Fasila Adhiambo katika dakika mabao mawili, alifunga mabao mawili huyu kipusa ndani ya dakika 3 na ile ya dakika 14 Mary Osenge akiweza kufunga bao la tatu katika dakika za lala salama pale dakika ya 93 kuhakikisha kwamba basi Ulinzi wanatua katika fainali ambayo itakuwa inaandaliwa Jumapili ya Juni 4. Mtazamaji, weekend hii itakuwa ya kukata na shoka, vilabu viwili vya kina dada nchini vikiweza sasa kumenyana katika kombe hili la FKF. Mtazamaji, tuweze kutusikiza pande zote mbili katika mechi ya Nakuru Queens dhidi bila shaka Kibera Soccer Ladies. Mtazamaji, makocha wote wawili wakizungumza ilikuwa kwaje? Je, upande wa Nakuru wanahisi vipi hasa katika mechi hiyo na wanapoingia fainali wanajiandaa vipi? Upande wa Kibera nao waliopoteza katika nusu fainali hiyo wanajiandaa vipi kurejea pale kwenye drawing board na kuhakikisha kwamba wapo salama salmini? Wasikize.
Kipindi cha pili unaanza kwa
Unazungumzaje ushindi wa leo?
Kwa kwanza nashukuru kwa FKF kwa ku organize this tournament. Tuko na furaha sana kwa kufika finali katika Women's Cup. Si rahisi kucombine the cup plus the league. You need a very big strong team, but for us tuko na watoto wadogo na a very slim squad. So congratulations to my girls pia for the good work wamefikisha finali.
Elizabeth Muteshi, Melon Mlandi, two of your players ambao wamefanya vizuri hata kwenye ligi wanafanya vizuri, kwenye mashindano haya wanafanya vizuri. Unazungumzaje performance yao?
Imekuwa poa sana, especially Mteshi pia amefunga bao. Amekuwa juu sana, she's our top scorer, ako na mabao 13 na ametoka shule juzi, so she has a bright future na tunashukuru sana kwa game yake poa. Pia leo hajatuangusha, amekuwa juu sana. Melo pia amekuwa juu sana, of which amekuwa mgonjwa kidogo, amekuwa game nyingi sana amekuwa nje, but we make sure tume prepare for this match because wao ndio kuna mabao nyingi, ukiweka ndani at least unajua one of them atascore goal na one of them ampata bao, so tunashukuru sana.
Lengo lako msimu jana ni kumaliza katika top 5 ambayo ulimaliza na kuingia kwenye fainali ya mashindano ya kombe hili umefika. Je, tutarajie nini kwenye fainali?
Finali kidogo nama pengine nama tujue opponent pia vile ni nani, ndio tu maoni ingine kidogo huwezi sema before upate mpinzani ni nani, lakini the way tumekuwa tukifanya tutang'ang'ana ku fight as the girls wanafanya. Finali huwa kidogo ni tough, huwa ina mwenyewe because kila mtu amepitia barabara ndefu ndio afika hapo, so lakini na promise tutakuwa na game nzuri.
All the best, coach.
Thank you.
Mechi imekuwa poa, tumejaribu vile tunaweza, but imekuwa venye imekuwa, na so tuna appreciate. Pia tumefungwa na opponent worthy because walifunga Gaspo, wakafunga Thika, so iko sawa despite tumecheza kwa turf yao, alafu game pia imekuwa mapema, time ya preparation imekuwa kidogo, kwa tumefika late, tumefika kitu kama 1 hour to match ianze, so kabla uchange ufanyiwe check up kidogo itakuwa poa. So next time maybe kama federation inaingilia tu kati, sababu Ya preparation, maybe kama teams ikifika level kama ya semi final, at least waweze kulalishwa mahali pamoja, ndio planning iko poa, ama ikuwe game moja kwa siku, ikuwe iweze saa 9, ndio hata kutravel asubuhi unaweza fanya nini, kumeet na ufanye preparation poa.
Maybe nini haiku work out kwa timu yako leo?
Kiongea uta respond. Respond camera, face camera.
Sawa. Kitu kufanyika poa, nasema tu tukiangalia tumefungwa na early goal tukianza first half, tumefungwa within 2 minutes, second half tumefungwa na 5 minutes. So nasema tu ni lapse kidogo, maybe kupanic pia, hawajazoea, maybe hawajafika hapo, maybe ndio timu ya kwanza kufika hapo. Ukiangalia timu yetu ni watu tumetoka shule tu wengi, so nasema tu ni kushtuka tu, mimi yangu naona ni mshtuko. Jina semi final maybe ni mwashtua, naweza sema tu hivyo.
Coach, that's gone. Unaangalia kwenye ligi kwa sasa, mna focus kwa ligi na kuna matumaini makubwa mkaingia kwenye ligi hii season baada ya last season mambo kufanyika na mkuweza kuja. Hii unazungumziaje?
Preparation bado zitaendelea, bado tunang'ang'ana. Najua motisha itarudi chini kidogo kulingana na performance venye imekuwa kufungwa, but tuendelee kuongelesha tu na kuwatia motisha na kuambia yote inawezekana. Kwa target yetu ilikuwa tufike quarter final na tufika semi final. Sasa sisi tuna feel tusha achieve objective, lakini kwa wachezaji lazima tuweze kuongelesha, kuambia ishafanyika, wajitayarishe.